Bei ya pembejeo umepunguza, mambo ya subsidy na mambo kama, lakini utakuta mara nyingi pia ndio uzalishaji umefanywa vizuri, wakulima wana mazao, lakini labda kupata soko ya ile mazao inakuwa ndio issue. Labda kama kaunti ya Murang'a mnasaidia vipi yule mkulima wa kaunti hiyo kuhakikisha kwamba ndio anazalisha, tumewasaidia na pembejeo, lakini pia wanapata soko kwa sababu ya zile bidhaa, na pia masuala ya value addition kidogo, isiwe tu ni ukulima pekee?
Tunaelewa kwamba wakulima wa Murang'a wangependa kuendelea sana na ukulima wao, lakini pia tunaelewa pia mkulima wa Murang'a hana ile mashamba kubwa. That means production yake iko chini kidogo, kwa sababu ni wakulima wadogo, wako na eka 1, eka 2, na mwenye ako na mingi sana labda eka 5. That means huyo production yake iko chini sana mno. Lakini tungependa kuwatafutia soko mzuri, lakini soko mzuri haipatikani kwa kilo 1 ama kilo 2, inapatikana kwa zile kilo mingi. So sisi tunafanya ile kuwaunganisha kwa zile tunaita societies ama cooperatives, ndio ziweze kuwa kuunganisha kilo zao, wakifikisha zile kilo zao, tunaweza kutawatafutia soko, na ili tumeweza kuanzia sana na kwa upande wa maembe. Kwa ile subsidy program tume negotiate ama tumeenda tukaongea na wahisani ama wale private entrepreneurs. Tuko na wale wenye wanaitwa Kevian wenye wanatengeneza zile juices za maembe pale upande ya Thika. Tuko na wale wenye wanaitwa Sunny Mangoes wenye wana process ama wana process maembe pale upande ya Murang'a. Tumekuwa na agreement na wao, watachukua maembe ya wakazi wa Murang'a. So already tumewatafutia soko. So mkulima ile alikuwa ananunua na broker maembe moja shilingi 2 na shilingi 3. Saa hii Murang'a na tumeanzia maembe ya Murang'a inanunuliwa kwa shilingi 16 kwa kilo. Hiyo ni kumaanisha imetoka kutoka kwa shilingi 8 kwa kg imeenda kwa shilingi 16. Hiyo ni kumaanisha already hata before tupeleke subsidy, mwananchi wa Murang'a ana benefit na ile kg zenye ananunuliwa na ile private na yule private entrepreneur. So hii ndio njia ya kwanza yenye tunaonyesha wananchi wetu. Jambo ya kwanza tuunganishe kwa cooperative. Jambo la pili, kutumia ile department yetu ya cooperative and trade, tutawatafutia nafasi ya kuuza hiyo mazao yao.